الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya usul fiqh ya kitabu Alwajiz fi Usul Fiqh cha Dr. Abdul Karim Zaidan, na mwisho tulipomalizia jana ni kuwa jambo ambalo linakubaliwa na wanazuoni wahakiki wote ni kuwa sheria ya Kiislamu hukumu zake zote zimekuja ima kuleta manufaa, ima kuondoa madhara, ima kwa manufaa ya duniani au kwa manufaa ya akhera. Hakuna amri ya Allah jalla jalalu ila amri hiyo itakuwa ina manufaa na kheri na itakuwa ina hikma kubwa sana. Atakayeweza kuijua hikma sawa, alimaha man alim wa jahilaha man jahila. Ziko hikma zinajulikana baada ya utafiti na wanasibu na kuzijua waliojaliwa, na wengine wanakuwa hawazijui. Lakini kuna baadhi ya hikma au baadhi ya mambo tumewekewa kama ni sheria, lakini hatujui siri yake, hatujui hikma yake. Mfano udhu, tunafahamu kuwa udhu ni kujisafisha kwa mazingira ya kawaida, lakini jiulize kuwa wewe umetoka kukoga sasa hivi kwa sabuni, uko safi kabisa, lakini hukuwahi kutia udhu, na dakika 5 tu baada ya kutoka ndo muda wa swala umefika. Kwa hiyo ikiwa hikma ni usafi, basi wewe uko safi, sawa. Lakini inawezekana ikawa hikma ya usafi ni usafi wa maanawi na sio wa hisi. Wa hisia ndio wewe ushakoga uko safi kabisa, lakini wa maanawi ni wewe kutia nia maalum wa kuanza utaratibu maalum katika viungo ili uambiwe kuwa wewe sasa ushakuwa safi. Kwa hiyo inakuwa ile hikma yake kuipata inakuwa tabu sana. Swala ya asubuhi kuwekwa rakaa mbili, ukauliza sababu, utashindwa kupata hikma. Swala ya dhuhuri kuwekwa rakaa nne, manake kama mashughuliko na kazi, basi akili pengine ingelisema kuwa pale ya dhuhuri ndio paekwe rakaa mbili, kwa sababu watu wana shughuli za kazi nyingi, kwa hiyo pale paekwe rakaa mbili. Na huku alfajiri ndio kwanza mtu anaamka hali ya kuwa ana ucheshi na hakuna kitu anachokimbilia kwa asubuhi zaidi kuliko wakati wa mchana. Mwingine anakimbilia chakula, mwingine anakimbilia kutazama wagonjwa, mwingine anamkimbilia mwenziwe aliyomkamatia dukani kwake. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo kiakili unaweza ukasema bora ingekuwa pale ndio rakaa mbili au hata ingekuwa rakaa moja, kwa sababu lengo si kuabudu tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hikma yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kama alivyosema, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kuna mambo anajua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, si hatujui. Na kama alivyotuambia, wama utitu min alilmi illa qalila, katika elimu umepewa kitu kidogo sana. Kwa hiyo miongoni mwa aya tulizosimamia mwisho kabisa, wa mithlu hadhihi alayat ma jaa fi alhajj, aya zinazungumzia hija zinasema liyashhadu manafia lahum, ili li lam ta'lil, wanasema ni lam ya kuonesha sababu, sawa.
Ili washuhudie manufaa yao. Wama jaa fi fardhi sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala vile vile, kwa nini tuwekewe swala? Kwa nini isiwe ni ibada nyingine isiyokuwa swala? Lakini hii swala imewekwa kwa lengo gani? Taambiwa lengo lake ni kuwa swala inakataza machafu na machukivu. Mfano mwingine, tashrii jaldi zani wa zania, kumpiga bakora mzinifu mwanamume mwanamke kwa ajili ya manufaa na maslaha ya hifdhi al-ansab, kuhifadhi nasaba. Wakiachiwa watu wazini ovyo yani vitu hivi watumie matamanio yao ovyo, sio kwa njia ya kisheria, kutazalikana watoto wa njiani wa nje ya ndoa, kiasi ambacho itakuwa madhara makubwa. Hivyo watu wameharamishiwa na kuna watoto wa nje ya ndoa tele. Je, ingelikuwa hakujaharamishwa mambo hayo. Wa qat'i yadi sariq lihifdhi al-amwal, na vile vile mkono wa mtu aliyekuwa ameiba kwa taratibu na sheria maalum huwa anakatwa kiganja kwa ajili ya kuhifadhi mali. Wa hakadha. Wa sunna salakat hadha almaslak faqad iqtarana fi mu'dhamiha ma yadullu ala alqasd min tashri'iha sarahatan. Hii upande wa aya, mifano aliyotuambia, anasema na tukienda kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hadithi nazo sunna imefuata mwenendo huu. Kuna hadithi nyingi sana zimebainisha ahkamu, na zile ahkamu nazo tukaambiwa sababu ni hii, sawa. Zipo nyingi saraha, tena kwa uwazi kabisa. Mfano, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa albaata falyatazawaj, atakayeweza kuoa na majukumu ya ndoa aoe. Fa innahu, kwani si vingine, kiuhakika kabisa kuoa aghaddu lilbasari, ni njia nzuri sana ya kuhifadhia mtu jicho lake. Wa ahsanu lilfarj, na njia nzuri sana ya kumhifadhia mtu utupu wake asiingie kwenye uzinzi. Vile vile hadithi inayosema faman salla binnasi falyukhaffif, anayesali kuwasalisha watu apunguze, asifanye sala refu. Kwa nini? Hikma yake sasa, sawa, na sababu zake na lengo lake. Fa inna fihim almarid wadhaif wa dhal haja, katika hao wanaowasalisha wamo wengine wagonjwa, wamo wengine si wagonjwa lakini dhaifu, hawana nguvu, sawa. Na wako wengine dhal haja, ni watu ambao wana shida zao, wamepita njia tu. Utakapoanza kurefusha unaanza kuudhi na kubughudhi, kumfanya mtu achukie hata kusali. Falmaqsud min tashrii al-ahkam tahqiq maslahati al-ibad. Kwa hiyo lengo la kuweka hizi ahkam tofauti kisheria ni kufanikisha manufaa ya watu. Wa hadhihi almaslaha hiya allati tusamma bihikmat alhukm au mainatuhu. Ndio mstari mzuri, sawa. Kwa hiyo hichi ndiyo kitu kinaitwa hikma, kuwa sheria hii imewekwa kwa lengo fulani, wanasema ile ndiyo hikma ya ile hukumu yenyewe, sawa. Au kwa lugha nyingine wanaita mainatul hukm, sawa. Hikma au maina hiya almaslaha min jalbi naf'in. Kwa hiyo fa hikmatul hukmi, hikma ya sheria katika hukumu fulani, hikma yake ni kitu gani? Hiya almaslaha min jalbi naf'in au daf'i dararin arada ash-shari'u tahqiqaha bitashri'i dhalika al-hukm, ni yale maslaha ya kuleta manufaa fulani au kukinga madhara fulani yasitokee. Sheria imetaka kuyafanikisha hayo kwa kuweka hiyo hukumu husika, sawa. Illa anna almulahadh anna ash-sharia ghaliban la tarbit alhukma bihikmati wujudan wa adama, lakini jambo ambalo limeonekanwa ni kuwa sheria mara nyingi haifungamanishi hukumu na hikma, kuwepo kwake na kutokuwepo.
Wa innama tarbitu biamrin akhar min sha'ni rabti alhukmi bihi, lakini mara nyingine inafungamanisha na jambo jingine ambalo linafungamana na ile hukumu. Wabtinaihi, na katika kujengeka kwake, alaihi ayuhakika hikmata alhukm, ili ifanikishe ile hikma ya ile hukumu iliyohusika, ay almaslaha almaqsuda, maana yake ni malengo yaliyokusudiwa. Kama fi ibahati alfitri fi Ramadhan, mfano kama katika kuhalalisha mtu kula kwenye Ramadhan. Fahadha alhukmu lam yurbat bihikmatihi wa hiya dafu almashaqqa, hii hukumu haikufungamanishwa na hikma yake, nayo dafi almashaqqa. Wa innama rubita biamrin akhar min safarin au maradhi, lakini pamewekwa kitu chingine, safari au maradhi. Lianna shana bihadha arrabt an yuhaqiqa hikmata alhukm, kwa sababu kitu hicho mara nyingi kinafanikisha hiyo hukumu husika. Kama kwamba anatuambia shekhe ya kuwa hikma ni kitu chingine, sawa, na lengo ni kitu chingine. Wasababu fi hadha almaslak, na sababu katika mpito huu, anna alhikma kad takunu khafiya la yumkin altahaqquq min wujudiha, mara nyingine ile hikma inakuwa imejificha. Fala yumkin binaa alhukm alaiha, mara nyingi inakuwa tabu au haiwezekani ile hukumu kufungamanishwa nayo, kujengewa juu yake. Kama fi ibahati albai wa sairi almuawadat, kama katika kuhalalisha biashara na matendeano mengine ya kuawidhiana, ndio hiyo miamala mingine. Fa inna hikmata ibahatiha dafi alharaj ani nnas, hikma ya kuhalalishia hayo ni dafi alharaj, ni kuondoa uzito kwa watu. Bisaddi hajatihim almashrua, kwa kuwakidhia, kuwazibia shida zao wanazohitaji. Walhaja amrun khafi, na shida ni jambo limejificha. Farabata shari'u alhukma biamrin akhar, kwa hiyo sheria ikafungamanisha hukumu yake kwa jambo jingine dhahir, liko wazi. Huwa madhannat, jambo hilo ni jambo dhaniwa au ni sehemu dhaniwa. Tahaquq alhaja wa huwa alijab walqabul, kufanikisha ile shida nayo alijab walqabul, kuwa katika biashara imewekwa kitu kinachoitwa alijab walqabul. Waqad takunu alhikma amran ghayr mundabit, au inawezekana ikawa hikma ni jambo ambalo halidhibitiki, ay yakhtalifu biikhtilafi nnas, inatofautiana kwa mujibu wa hali za watu na tofauti zao, wa takdiri na vipimo vyao. Wala yumkin binaa alhukm, na haiwezekani tukajenga hukumu alaihi kwenye jambo kama hilo, liannahu yuaddi ila littirabi, kwa sababu itasababisha mgongano, walfawda na fujo fi lahkam. Fala yastaqim amru taklif wala yattarib wala yandabit. Kwa hiyo maamrisho sisi ya kukalifishwa kufanya jambo la yastaqim, hawezi kunyoka, wala yattarib, na hayawezi yakawa yanakimbiza, yanakwenda kwenye kila sehemu, yanaingia kila sehemu. Ndio maana kusema muttarib, wala yandabit, wala haidhibitiki. Watakthuru liddiaat litahalluli min alahkam, na madai yatakithiri, watu watajihalalishia na kujivua kwenye hukumu nyingi. Faibahatu lfitr lilmusafir fi Ramadan mathalan, tuchukue mfano kwa maneno haya yanasema juu, anayaleta kwenye mifano ili sisi tuyafahamu. Kuhalalisha mtu aliyekuwa msafiri fi Ramadhan, hikmatuha dafa almashaka. Kwa nini amehalalishiwa akisafiri ale kwenye Ramadhani?
Ni kuondosha mashaka, tabu ambayo inaweza ikatokea. Sawa? Kwa hiyo hikma dafu al-mashaqqa wa hiya amrun taqdiri, na kuondosha mashaka ni jambo ambalo la kukisiwa, ghairu mundabit, haliwezi kudhibitika. Farabata shari'u hadha alhukm, kwa hiyo sheria imefungamanisha hukumu hiyo biamrin mundabit, haijafuata suala hilo dafi mashaka, sawa, bali imefuata kitu kingine kabisa, wa huwa safari, nayo ni safari, au almarad, au maradhi. Ikasema faman kana minkum maridan au ala safarin, sawa, lianna kulla minhuma madhannatu tahqiq hikmati alhukm, kwa sababu safari au maradhi ni sehemu tarajiwa au ni sababu tarajiwa sana ya kufanikisha ile hikma ya ile hukumu iliyowekwa, na kuhalalishiwa wewe ule kwenye Ramadhani kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya ugonjwa. Wa mithlu aidan, mfano mwingine, tashrii shufa lidafi dharar, kuwekewa sheria ya ashufa ya uombezi na kustahiki wewe upewe kipaumbele katika biashara ya kitu ambacho wewe ni jirani na biashara hiyo, iwe ni ardhi, iwe ni nyumba, sawa, iwe wewe ni mshirika, unapewa wewe haku shufa lidafi dharar, kuondosha madhara. Wa dharar ghair mundabit, na madhara hayadhibitiki. Madhara ya aina gani? Itakuwa tabu sana. Farabata alhukmu sharika au aljiwar. Kwa hiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefungamana, atakayekuwa ni mshirika wa mwenziwe, mwenziwe hana haki ya kuuza. Kwa sababu, kwa hiyo ule ushirika ndio umefanya wewe huna haki ya kuuza ile sehemu yako mpaka ashindwe yeye au kwa ruhusa yake, sawa, kumuingiza mtu mwingine, au kwa sababu ya ujirani, kwa sababu jirani unajulikana, ndio huyo hapa jirani, ni kitu kinajulikana, kinathibitika. Lianna sharik au aljar, kwa sababu mshirika au jirani, kad yanaluhum ad-darar min almushtari, hawa ndio wanawezekana wakafanya nini, wakafikwa na madhara kutoka kwa almushtari, aliyenunua. Farabata alhukm au farubita alhukmu bihadhaini alamraini au farabtu alhukmi bihadhaini alamraini madhannatu daf'i ad-darar. Hii inawezekana kama ndio sahihi, tuisome katika mpito wa maslaha, sawa. Farabtu alhukmi, kufungamanisha na hukumu, bihadhaini alamraini, kwa vitu hivi viwili, madhannatu daf'i ad-darar, ni sehemu dhaniwa sana ya kuondosha hayo madhara. Wa huwa maqsudu shari, na lengo la sheria ndio kuondosha hayo madhara yenyewe. Kupunguza chini. Falhikmatu likhafaiha au adami indibatiha lam turbat biha alahkam ghaliban. Falhikmatu likhafaiha, kwa hiyo kitu kinachoitwa hikma kwa kuwa kimejificha, au adami indibatiha, au kwa kuwa hakidhibitiki, lam turbat biha alahkam ghaliban, mara nyingi haifungamanishwi na ahkamu. Kikubwa kukumbuka, haifungamanishwi na ahkamu.
Wa innama rubitat biamrin dhahirin mundabit, lakini inafungamanishwa na kitu ambacho kipo hichi hapa dhahir, kinadhibitika. Umefahamiana? Yaani inafungamanishwa na kitu ambacho kinadhibitika. Jirani yako, mshirika, maradhi, safari, ni vitu vinaonekana, vinajulikanwa. Ingeambiwa mtu atakayekuwa anajisikia tabu katika safari yake ndiyo ale. Sasa tungejua vipi kama huyu kweli ana tabu, huyu hana tabu? Kipimo kingekuwa nini? Kutapika, kuumwa na kichwa, sawa, kichefuchefu, ni kitu gani? Situfahamiana, ingekuwa tabu sana, lakini imefungamanisha na kitu ambacho ndiyo safari, kwa sababu safari mara nyingi ina kwanza inadhibitika, sawa, na iko wazi kabisa, na hizo tabu ambazo zinaweza zikatokea, basi mara nyingi ndio zinatarajiwa kutokea kwenye ile safari. Kwa hiyo ikafungamanishwa na kitu ambacho tunakijua, tunakifahamu, kimethibitika, hakina tabu. Wa hadha al-amru adh-dhahir al-mundabit huwa alladhi yusammihi al-usuliyun. Kwa hiyo amri kama kitu kama hicho kiko wazi chenye kudhibitika ndicho kinachoitwa na wanazuoni wa kiusuli illatul hukm au manatul hukm au madhannatul hukm. Fahamiana? Yani hilo ndio jina lake. Kwa hiyo wanatumia illa, wanatumia madhanna au wanatumia manatul hukm. Manatu ni inatokana neno anata, anata kama kuning'iniza kitu, sawa. Kwa hiyo maning'inizo ya hukumu, yani hukumu hii imening'inizwa kwenye kitu fulani, kikitokea kile ndio hukumu inakuwa sawa. Wa min hadha al-ard, katika haya maelezo tulioeleza, yatabayanu lana anna alfarqa baina illati alhukm wa hikmatihi, inatubainikia sisi kuwa ipo kwanza, ipo tofauti baina illa na hikma, illa ya hukmu na hikma ya hukmu, sawa. Nayo ni kitu gani? Huwa anna alhikma hiya almaslaha, hikma ni ile maslaha allati qasada ash-shari'u tahqiqaha bitashri'ihi al-hukm. Hikma ni ile maslaha au lengo tarajiwa kutokea, huwa imewekwa hukumu hii kwa lengo fulani. Wa anna al-illa hiya al-wasf dhahir. Illa ni kitu gani? Illa sio lengo, illa ni wasf uliokuwa dhahir, ni sifa fulani iko wazi, inadhibitika, ambayo kwayo hukumu inajengwa. Alladhi yubna alayhi hukmu, ile hukumu imejengwa kwa sababu ya hili, msingi wake ndio huu. Kwa lugha nyepesi, msingi wa hukumu, illatul hukm manake ni msingi wa hukumu. Msingi wenyewe uko wazi, ni mundhabit, ni sifa ya hukumu, sawa, ambayo tunaita msingi. Warubita biha wujudan wa adaman, na imefungamanishwa kuwepo na kutokuwepo, sawa. Kwa maana ya kuwa ikiwa haipo na ile hukumu haipo, ikiwepo ile hukumu ipo. Faman kana minkum maridan au ala safari, atakayekuwa mgonjwa au yumo katika safari, faiddatu min ayamin ukhra, huyo tena ndo atakuja kulipa, kwa maana ya kuwa ameruhusiwa an yaftir ale. Inamaanisha ikiwa hiyo illatul hukm nayo ni safari au maradhi haipo, hatohalalishiwa tena kula.
Sawa? Kwa ile illa, al-illa taduru ma'a al-hukm au al-hukm yaduru ma'a illati wujudan wa adama. Ile hukumu inazunguka kwa mujibu wa ile illa. Ikiwepo illa hukumu ipo, illa haipo hukumu haipo. Liannahu madhanna tahqiqi almaslaha, kwa sababu ni eneo tarajiwa, ni msingi tarajiwa wa kufanikisha ile maslaha almaqsuda aliyokusudiwa min tashrii alhukm, ya kuweka ile hukumu husika. Walihadha yaqulu alusuliyun, wanazuoni wa kiusuli wanasema alahkam turbat biilaliha la bihukmiha. Ahkam za kisheria, wanasema wanazuoni wa kiusuli kuwa hukumu za kisheria turbat biilaliha, zinafungamanishwa na zile illa husika, la bihikamiha, sio kwa hikma zake. Usije ukasoma bihukmiha, maana ya maneno huwa yanakaribiana sana, unaweza ukasoma hivi, unaweza ukasoma hivi, lakini itakuwa sivyo, kwa sababu hapa tunazungumzia utofauti baina illa na hikma, sawa eh? Lakini tatizo lilokuwepo hapa, katumia illa kule mwanzo, hapa katumia jamu ya neno illa, sawa eh? Illatun jamu yake ilalun, na hikmatun jamu yake hikamun, kama ni'matun na jamu yake ni'amun, sawa eh? Ndio maana hata kwenye Qur'ani ile aya kuna kile kipande nasema ni'amahu dhahiran wa batinan. Ni'amahu, sio ukasoma ni'mahu. Ukisoma ni'mahu maana yake hujui tofauti ya mufrad na jamu, umekosea ainu umeitia sakna. Sasa na neno nikmatun na niqamun, niqamun, ni'amun, ilalun. Sio kama. Sasa hapa nasema al-ahkam turbat bi'ilaliha, jamu ya neno illatu. Ahkam zinafungamanishwa na illa zake, la bihikamiha, sio na hikma zake. Bimaana anna alhikam, anna alhukma yujad mata wujidat illatuhu, sawa. Kwa maana ya kuwa anna alhukma, hukmu itapatikana pale ambapo illa yake itafanya nini? Itakutikana ipo, sawa. Kwa hiyo kipimo cha kuharamisha kinywaji, sawa, watu wakitofautiana ni kupima kuwa kinalewesha akileweshi, sawa, kwa sababu illa ya kuharamishwa alkhamr na vinginevyo ni aliskar, kulewesha. Tumefahamia? Na kulewesha ni sifa ambayo inadhibitika, inaonekana huyu kalewa hichi kinywaji akinywa anapoteza akili. Tulifahamiana? Lakini kionekana kile kinywaji akipotezi akili, sio kingi wala kidogo, yaani hata unywe vipi hakina taathira yote. Tumefahamiana? Hakiingii kwa sababu ile illa haipo, kwa hiyo hukumu haipatikani. Wa in takhallafat hikmatuhu fi ba'd al-ahyan, hata kama hikma yake ikaonekana kama iko mbali, iko nyuma huku, imechelewa kidogo kwenye baadhi ya hali, yani kuna baadhi ya hikma inawezekana wewe usiione. Tumefahamia? Wa anna al-hukma yantafi mata mantafat illatuhu, na hukmu itaondoka pale ambapo illa yake itakuwa haipo. Wa in wujidat hikmatu, hata kama hikma ipo fi baadhi al-ahyan, lianna rabta al-hukmi bil-illa madhanna tahaqquq al-hikma, kwa sababu kufungamanisha hukumu Wa illa ndiyo eneo tarajiwa la kufanikisha ile hikma yenyewe. Yani hapa tutakapokuja kudurusu hapa, kazi kubwa itakopateni kusoma usomaji uliokuwa sahihi. Tumefahamiana? Walghalib huwa tahaququha, na jambo lilokuwa ghalib ni kufanikishwa hiyo hikma ikapatikana. Wa in takhallafat fa'ala wajhi an-nudra wal-ibra, ikionekana ile hikma imechelewa iko nyuma, basi hilo ni jambo la nadir, si aghlab sana. Wal-ibra lilghalib la linadir, hukumu siku zote zinaenda ile ghaliban, hazitizami nadir. Kwa mfano, anatupa mfano kahusuli talibi ala darajati najah fi limtihan, kule mwanafunzi kupata maksi za kupasi katika mtihani, sawa? Yani wao wameweka kuwa mtoto ataambiwa amefaulu au atahamishwa darasa fulani na kupandishwa darasa fulani la tatu kwenda la nne au jinginelo, sawa? Pale ambapo atapata maksi fulani, sio tufahamiana? Kimewekwa kitu maksi. Sasa sema hizi maksi zilizowekwa hapa hizi, madhannatu ilmamihi, ni eneo tarajiwa na kipimo taraji kinachotufanya sisi tuone huyu mtoto kafahamu bilulum wastiabihi, na kuzielewa na kuzibeba uzuri. La wa ahliyatuhu liinhai hadhihi almarhala aldirasiya, hapa amestahiki kuambiwa huyu amemaliza nafasi au marhala sehemu hii ya primary, sasa ataingia sekondari, marhala alidadia, atakwenda thanawia. Wa aidan
Lakini
isti'ab, istawaba yastawibu isti'ab, istawaba manake ameipata ile maana yote kiujumla, ameifahamu uzuri. Kwa hiyo maana yake ni kufahamu. Ukisema lam astawib almas'ala, maanake nimeisoma hii masala lakini nimeshindwa kuifahamu na kuipata ile picha yake halisi. Lakini akikuelezea mtu kitu ukaweza ukifahamu, sasa wewe ushakipata ile maana yake yote, unaambiwa sasa laqad istawabta, umefahamu. Inakaribiana sana neno alamma ilmamu, hiyo masala iliyotumika hapo. Wa aidan fa inna rabta al-ahkam bil ilal yuaddi ila istiqamati at-taklif, vile vile kufungamanisha ahkam na illa zake inapelekea katika kunyooka yale majukumu tuliopewa tuliokalifishwa. Wa dhabti al-ahkam wa ittiradiha, ahkamu zinadhibitika na zinakuwa sasa mutarida, yani zinaweza zikafanya kazi maeneo mengi sana bila tabu. Wastiqrar awamir at-tashri', na amri za kisheria zitakuwa zimetulia, al-amma za kiujumla, wa wuduhiha, na zitakuwa ziko wazi. Wa hadhihi fawaid idham, na hizi ni faida nyingi kubwa sana. La tuathiru fiha fawati alhikma, hata kama ile hikma haikuonekanwa imepita kidogo, lakini bado hizi faida ni kubwa. Fi baadhi aljuziyat, ikawa hikma kwenye baadhi, mbona hatuoni hapa ile hikma. Walwaqaya, katika matukio, fi baadhi alahyan, katika baadhi ya hali. Kwa hiyo hata kama ile hikma hatuioni kwenye baadhi ya maeneo, basi si tatizo, madamu huku kumejengwa msingi mzuri. Kwa maana hiyo sasa, wa ala hadha, kwa mujibu wa maneno hayo tulioeleza, famata kana almuslimu musafiran falahu an yuftir wa in lam yajid mashaqqa, wakati wote muislamu akiwa yeye yumo safarini, basi kishapata ile illa ya ile hukumu ya kula, sawa. Kwa hiyo tukitoka tukaingia safarini, tukaanza safari zetu, kama mfano tunakwenda mikoani, Sawa? Kwa hiyo tukishakuingia kwenye safari zetu au tushaanza kutoka mji, kwa hiyo sisi sote ni wasafiri, tukiamua kula tutakula. Wa in lam yajid mashaka, hata kama huyo ambaye anatumia hukumu hiyo haoni yale mashaka, maana yake ikiwa hikma ni kuondosha ile shida na tabu, mbona mimi sioni kama napata tabu? Sawa, wewe uone, lakini wako watu wengine wanaona. Waman kana muqiman falaysa lahu al-iftar, aliyekuwa mkaazi si msafiri hana hukumu ya kula. Wa in wajada mashaqqa fi amali, hata kama ana kazi nzito zinamsumbua na funga yake. Wa mata kana sharikan fi aqarin falahu an yamtalika hissat shariki jabran bihaqi shufa idha ba'aha min ajnabi. Na mtu wakati wote akiwa yeye ni mshirika fi aqarin, katika ardhi fulani, falahu an yamtalika hissata sharikihi, yeye anayo haki ya kumiliki fungu la mwenziwe, jabran bihaqi shufa, kwa kufidia ile haki ya shufa, idha baaha min ajnabi, akimuuzia mtu aliyekuwa janabii wa mbali, anayo haki ya kusema hata hiyo nitanunua mimi. Wa in lam yajid darara min almushtari, hata kama aliyenunua si mtu mbaya wala hakuna madhara hayo, kwa sababu hikma si kuondosha madhara. Sawa. Sasa ikiwa aliyenunua ni baba yake, ndugu yake, rafiki yake ambaye si wagomvi, au mtu yoyote wa kheri, sawa. Kwa hiyo bado ile haki anayo, hata kama ile hikma takhallafat, imeonekana hapo kama iko mbali, imechelewa, haionekani. Sio tumefahamiana? Hii ndio maana yake ile kuchelewa. Yaani kwenye baadhi ya hali unaweza ukakuta ile ila ipo, lakini ile hikma unaona kama hapa kama itakuwa iko nyuma kidogo, sawa. Lakini kikawaida kwenye biashara ya mtu ambaye yeye ni mshirika au yeye ni jirani wa eneo husika, kwa hiyo inatarajiwa sana kwa kumuuzia mtu yoyote tu, mara nyingi na kwa mtihani mtihani, sawa. Sasa hii kusema mara nyingi na kwa mtihani, manake inawekwa ile hukumu ifanye kazi ili kuondosha ile mtihani na madhara yanaweza kutokea. Lakini wakati mwingine pengine aliyekuja ni manufaa kwake, sawa. Huyu aliyekuja bwana, aliyenunua ile shamba la jirani, yeye ni mtu wa kheri na ana uwezo mzuri, na yeye mwenyewe hapa alikuwa na shida ya kisima muda mrefu kabisa, hana maji, na huyu aliyekuja akasema atachimba kisima na atatoa sadaka kwa ajili ya majirani zake, atawapa bure au kwa gharama zilizokuwa ndogo. Kwa hiyo ile hikma unaona kama haipo kabisa, sawa. Kwa hiyo hata ikiwa hikma haionekani, lakini kwa kuwa ile illa ya ile hukumu ipo, basi hukumu ya kisheria inakuwa inafanya kazi. Umefahamia? Wa in lam yajid darara min almushtari, hata kama huyo aliyenunua hafikwe na madhara yote kutoka kwa huyo, lianna haqqa ash-shuf'ati rubita bisharika au bishirka, sawa, kwa sababu ile haki ya shufa imefungamanishwa sio na ile madhara na ile ni ule ushirika wenyewe, au aljiwar au na ujirani, la bidharari alfi'li, sio kwa dhara yenyewe husika. Waman lam yakun sharika au mujawir falaysa lahu tamalluk bishufa, aliyekuwa si mshirika wala sio jirani wa eneo hilo hapati hiyo haki ya shufa, hawezi akamiliki eneo lile kwa njia ya shufa. Wa inna law a'zam ad-darar min al-mushtari, hata kama atafikwa na madhara makubwa. Wa milkiyatu al-mabi'i tantaqilu ila al-mushtari, jengine mfano mwingine, umiliki wa jambo lililouzwa, iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe chochote kilichouzwa, umiliki wake tantaqilu ila al-mushtari, baada ya kuuza tu unahama unakwenda kwa nani? Almushtari, aliyenunua.
Wa milkiyatu thamani lilbai, na milki ya ile thamani inakwenda kwa nani? Albai, muuzaji. Sawa? Yani ikiwa hii ni kamera, tushakubaliana bwana, naipenda, naona ina rekodi nzuri, niuzie. Sawa? Umeniuzia bwana kiasi gani? Kiasi fulani bwana, umeridhika? Nimeridhika bwana, pesa hizi hapa. Nikitoa zile pesa, kwa hiyo thamani ya sawa ya ile mauzo, ile biashara yenyewe, na almabii ndio hicho kitu kinachouzwa. Sawa? Umiliki wake wa kumiliki huyo, baada ya kupokea alijabu alqabul na alqabd, kumpa pesa akapokea. Sawa? Kwa hiyo moja kwa moja ile miliki inakuja kwangu mie sasa ninakuwa na amri, na yeye zile pesa alizozipokea yeye sasa ndo anakuwa na amri nazo. Anaweza tukatangaza sadaka msikitini, akaamua pesa zile zile atoe shilingi 10,000 ngapi, akatoa sadaka. Siwezi mimi nikamwambia mbona unatoa hizo pesa wala. Sawa, ni zake, si za mie tena. Sawa? Na nitakapokunja kunja hii kamera nikaitia mkobani mwangu, nikaichukua nyumbani, mbona unaichukua, niachie ile nayo nyumbani? Ambia hii yangu. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo milkiyatul mabi na milkiyatu thaman, vitu hivi vinahama kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi na kwa mnunuzi kwenda kwa muuzaji. Mata ma wujidat al-illa wa hiya al-ijab wal qabul, wakati wote kisha kupatikana al-ijab wal qabul. Umeniuzia bwana, nimekuuzia bwana, au nimekuuzia, nimekubali. Wa in lam tujad al-haja inda at-tarafain, hata kama mmoja wao kwa wakati ule alikuwa hana shida ya kile kitu. Sawa? Naweza nikanunua alafu nikamwambia basi wewe bakia nayo, wewe utakuwa unatumia kwa shughuli zako, na siku ambazo tuna darasa zetu hapo utakuwa unakuja. Sawa? Na ukitumia kwa shughuli zako, shughuli yote utakayofanya ya biashara itakuwa percent 50% itakuwa ni yangu mimi. Sijui tumefahamiana. Wala yantaqid ma qulnahu bidhihabi ba'd al-fuqaha ila adam wuqu' talaq al-mukrah au bai'u, wala hayavunjiki ma qulnahu tuliyoyasema, bidhihabi ba'd al-fuqaha ila adami wuqu'i talaq al-mukrah au bai'u. Baadhi ya wanazuoni wa fiqh wamesema talaka ya mtu aliyelazimishwa au biashara yake haipiti hiyo talaka, haipiti, la yaqau talaq, sawa, na la yaqau al-bay', biashara pia haitimii, sawa. Kwa hiyo anasema kauli hii ya wanazuoni haivunji hichi tulichokisema, lianna al-illa i'tabarat manatan lilhukmi bi'tibari madannat lilhikma. Kwa nini? Kwa sababu illa kisheria ndiyo imezingatiwa maning'inizo ya hukumu. Ikipatikana illa inapatikana hukumu. Sio tumefahamiana? Kwa hiyo akilazimishwa mtu, sawa, akauza kwa nguvu au akauzishwa kwa nguvu, auze kwa nguvu, maana yake hapa si pana ijabu na kabuli, sawa. Haya, nimekuuzia bwana, na yule akasema nimekubali, sawa. Wanazuoni wakasema haipiti biashara hiyo, na hata ikiwa ameacha mtu basi huyo mke haachiki, ijapokuwa mtu katamka yale maneno ya talaka, ambayo ndiyo hivi vitu vilivyofanyika ndiyo vitu vinavyoitwa illa. Vilitakiwa ikiwepo illa na ile hukumu ifanye nini, iwepo. Lakini kwenye hali kama hizi inakuwa illa inaonekana, lakini hukumu haipatikani kisheria, sawa. فإذا قام الدليل القاطع على انتفاء هذه المظنة عن العلة زالت العلة عنها. Ikisimama dalili iliyoko haina chembe ya shaka Ya kusema kuwa ala intifai hadhihi almadhanna anil illa, hili jambo linalodhaniwa kwenye hii illa halipo tena, zalat alillatu anha. Sawa. Kwa hiyo illa itakuwa imeondoka, imeondokana na jambo hilo. Sawa. Zalat alillatu anha, hiyo illa itakuwa haina tena hicho kitu. Walikrah fi nadhari baadhi alfuqaha dalilun qati' ala intifai hadha almaana an alilla fala tu'tabar illa fala yujad alhukm. Sawa. Na neno ikrah huku kuteza nguvu katika mtizamo baadhi ya wanazuoni ni dalili ya mkato kabisa ya kuonesha kuwa ile illa haipo. Sawa. Kwa maana hiyo fala yujadu alhukm, ndio maana wanatoa fatwa kusema hukumu haipo. Wa baada an bayyana maana illa, baada ya kuwa tayari tushachambua na kueleza nini maana illa, wal farqu baina wa baina alhikma, na tofauti baina illa na hikma, nubayin shurutaha fima yali. Sasa tunabainisha sharti zake. Awalan, an takuna al-illa wasfan dhahiran, iwe hii illa ni wasfu uliokuwa dhahir, ni jambo sifa maalum ambayo iko wazi. Wa maana dhuhuri, tunaposema iko wazi, annahu yumkinu tahaquq min wujudi fil asli wa fil far'i, tunaweza tukasema hapa kwenye asli ipo na hapa kwenye far'i ipo. Anaturejesha sana sasa tena kwenye nini? Kwenye qiyas, tunarejea huko kwa sababu haya maneno yote yanarudi kwenye qiyas. Hizi ni sharti za zile arkan za qiyas. Sawa? Al-aslu, al-far'u, al-illa, hukmu al-asl. Sawa? Kwa hiyo anaturejesha kule kule, usije ukasahau ukasema labda tuko pale pengine. Tunaposema kuwa iko wazi, maana yake tukiitizama kwenye asli tunaiona, na tukiitizama kwenye fara tukiipekua nayo tunafanya nini? Tunaiona. Lianna al-illa hiya alamatu al-hukm wa ma'rifatun lah, kwa sababu illa ni alama ya ile hukumu na ndiyo njia ya kujua hukumu yenyewe ipo haipo. Ai biwujudiha fi al-far'i yakunu hukmuhu hukmu al-asl, kuiona ile illa ipo kwenye far'i, kwenye tawi, maana yake ile hukumu ya far'i inakuwa ndiyo hukumu sawa sawa na hukumu ya asl. Fa idha kanat illa khafiya, ikiwa illa ni jambo ambalo limejificha, la tudrak bilhawas, hatuwezi kulidiriki kwa hisia, hatuwezi kuliona sawa, au kulinusa au kulizingatia. La yumkin an tadulla ala alhukm, haiwezekani sasa hapo ikatujulisha uwepo wa hukumu. Fala budda idhan an takuna alilla dhahira ghair khafiya, kwa maana hiyo lazima illa iwe iko wazi, haijajificha. Kal iskari fil khamr, kama mfano illa ya kulewesha kwenye ulevi. Fa inna illata tahrimiha, fa innahu illatu tahrimiha, hiyo ni illa ya kuharamishwa hicho kinywaji. Huwa wasfun, kwa hiyo aliskar wasfun yumkin atahaqquq min wujudi fil khamr, ni sifa ambayo tunaweza tukasema kwayo kwa bwana imo ndani ya kinywaji hichi. Kama yumkin tahaquq min wujudi fi kulli nabidhin muskir, au kwenye kinywaji chochote chengine, mvinyo wowote mwingine wenye kulewesha. Walihadha idha kanat illa wasfan khafiyan, ikiwa illa ni jambo ambalo limejificha, aqama shari'u maqama amran dhahiran, sheria inaachana na illa hiyo, inatafuta kitu chengine kilichokuwa dhahiran, kiko wazi. Huwa madhannatuhu, ambacho hicho ndiyo inatarajiwa kikiwepo hicho kinakuwepo hicho, sawa. Wayadullu alayhi, na inajulisha uwepo wake. Kataradhi fi almuawadat, kama mfano maridhiano. Ya ayyuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum Bilbatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sawa, maridhiano. Aya ya 29, ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, msile mali zenu mkaliana mkadhulumiana kwa njia ya batil, ila iwe ni biashara ambayo imefanya nini, mmeridhiana na mtu aliyetezwa nguvu, hapana ridhaa hapo. Sawa, illa an takuna tijaratan an taradin minkum kataradhi fi lmuawadhat wa huwa asas naqli lmilkia. Huyu ndio jambo la msingi la kugurisha, kuhamisha umiliki. Wa illatu amrun khafi yataallaqu bilqalb, illa yake ni jambo limejificha linafungamana na moyo, wa khalajati nafsi, na mapito ya ndani ya nafsi ya mwanadamu. Wala sabila ila idraki, hivi vitu hatuwezi kuvijua. Fala yasluh an yakuna huwa illa lihadha qama ash-shari' maqamahu amran dhahiran wa huwa sighatu al-aqd. Hii biashara hii, kuridhika, karidhika, hajaridhika, hivi ni vitu vimejificha sana. Sawa. Wakati mwingine inawezekana mtu anauza tu, sawa, pengine muhali, huyu bwana shanang'ania, kama sitomuuzia hapa bwana, itakuwa hali jamaa atasema huyu, itakuwa ndo hadithi ya mwaka hiyo, atakuwa na kila akifurukuta na hadithi hiyo. Bwana baskeli umeiuza bwana, mwana bora kutoa habari bwana, kwa sababu ya tofauti ya shilingi 5,000 tu. Wewe mtu gani wewe? Wewe hata hujui uthamini udugu uthamini maneno na bwana. Sawa. Kwa hiyo sheria masuala ya kuridhika haya ikaweka pembeni kidogo, ikaweka sighatul aqd, al-ijabu wal qabul. Kwa hiyo maneno ya nje yakawekwa ndio kipimo cha kuwa wewe umeridhika. Yaani yakipatikana haya maneno ni madhanna ya ile ataradhi. Sawa eh? Mtu akisema kamuuzia mtu maanake ndo karidhika huyo. Sawa eh? Alikuwa na fursa ya kuwa hataki kumuuzia, asingesema nimekuuzia. Tumefahamiana? Na ni kweli. Sasa suala linakuja, wakati mwingine inawezekana ikawa hicho kinachotarajiwa ikawa hakipo, ndio kama mazingira kama haya. Bwana, kwa kweli mimi nimemuuzia wa muhali, lakini sitaki kumuuzia. Na mtu anakaa pembeni anazungumza baadaye, mimi nimempa tu, lakini kweli nilikuwa sitaki kumuuzia, sikuridhika kwa kweli, lakini nimeona bwana, bora nusu shamba. Kwa hiyo unakuta ile ataradhi haipo, sawa, lakini ijabu alqabul ipo. Watu walikuwa mashahidi na yeye katia sahihi na watu wametia sahihi. Kwa hiyo biashara inaweza kuwa imepita. Ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaja neno illa an tibi nafsin minhu, haihalaliki mali ya mmoja wenu kuchukua kwa mwenziwe illa an tibi nafsin. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanazingatia zaidi hichi, anaweza kukuuliza mara tatu, bwana, usifanye kitu muhali, kama hukuridhika bora tuache. Akimuhisi kuwa anaweka muhali mbele, simenifahamu bwana, kama nini basi, kuna tatizo bwana, bora basi. Sasa yeye ndio sasa anakushikilia kuonesha kuwa ameridhika, ile tibi nafsi, nafsi yake imefurahia au imeridhika. La yahillu malu mri'in muslimin illa an tibi nafsin minhu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wakadhalika alqatlu alamd aludwan huwa illatu alqisas, vile vile illa ya kufanyika kisasi Ni ule uuaji wa maksudi wa kiuadui. Walakin al-amadiyya amrun nafsi la ya'rifu illa man qama fihi, au al-amdiyya, ule umakusudi ule wa kufanya mtu maksudi ni jambo limejificha, hawezi kulijua ila muhusika wake. Sawa. Faqama shari'u maqamahu amran dhahiran, sheria ikaweka kitu kingine kilichokuwa wazi. Sawa. Yaktarinu bihi wa yadullu alayhi wa huwa al-ala, iliyofungamana nayo inayojulisha, allati yastamilu al-qatil, allati min shani al-qatl, ambayo katika shani yake ni kuua. Nini maana maneno haya? Kule kusema mtu fulani kaua kwa maksudi, tutajuaje kuwa huyu kaua kwa maksudi? Sio, anaweza mtu akaua kwa maksudi akatumia akili tu, sawa, asitumie ala, asitumie chochote, na baadaye akajidhihirisha kama kwamba yeye hakuua, sawa. Na mwingine inawezekana akafanya kitendo, kile kitendo kikaonekana kwa nje yake, huyu kaua maksudi. Sio, tufahamiane? Yaani mfano mtu kakamata panga na mwenziwe yuko pembeni, sawa, alikuwa anakata kitu, lakini yule mwenziwe yuko pembeni yake karibu sana, kwa bahati mbaya, sawa, lile panga ndio likampiga kwenye, yani wakati yule mtu anakatakata akageuka kama anacheza hivi, anapiga hivi nyuma, kumbe kuna mwenziwe kainamisha kichwa, ikaonekana bwana akapigwa kwa panga, na lile panga akamata yule, na kuna mtu pembeni pale kamuona na kachukua panga na sijui tumefahamiana. Hapa ala imepatikana ya kuua, sawa, lakini alikusudia na hakukusudia, hakukuwa na magomvi wala chochote, lakini bahati mbaya panga liko mkononi, halikumtoka na kupiga yule mtu, aliinamisha kichwa kama alioambiwa asiinamisha kichwa ngumini. Na haya yanatokea kwa mtu binafsi, anakata mtu kitu au mti au chochote kile, panga likampiga kwenye mguu wake mwenyewe, likamdhuru madhara makubwa sana. Sinatokea hayo. Sasa kutumia ala ndio kilichowekwa hasa kisheria, huwa al-ala allati yastamilu al-qatil allati min shani al-qatl, huwa alitumia ala ambayo kwayo kikawaida inaua, kasaifu walmusaddas walbundukia, kama alitumia upanga, bastola au bunduki. Wakadhalika husulu nutfati zawji fi rahimi zawjatihi, kupatikana tone la mume katika fuko la uzazi la mkewe, bimulamasatihi laha, kwa kule kumwingilia kwake huyo mkewe, huwa illa thubutu nasab, hii ni illa ya kuthibiti nasaba. Walakin hadha al-amru shay'un khafi, lakini ni jambo limejificha, la sabila liitilai alayhi wa taakudi minhu. Hivyo tutajuaje kuwa huyu mtoto aliyezaliwa ni kweli huyu mume alikutana na huyu mkewe? Tunaweza kuthibitisha hilo? Sijui umefahamu swala. Hichi ni kitu kimejificha, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliyekuwa anahudhuria tendo hilo zaidi ya wahusika wenyewe. Sio tumefahamiana? Faqama shari'u maqama, sheria ikaweka kitu chengine sehemu yake, amran dhahiran, jambo liko wazi, yadullu alayhi, linajulisha kuwa hawa ndiyo huyu mtoto wao, wa huwa aqdu zawaji sahih, kuwa ili tuthibitishe nasaba ya mtu kwa mwanawe au mtoto kwa babake na mamake, nasaba itathibiti kwa njia ya ndoa ya kisheria. Wakishakuoana tu tunasema hii nasaba tayari.
Au hadha al-aqd ma'a imkani ad-dukhul au ma'a ad-dukhul fi'lan, au hii aqdi ya hii ndoa sambamba na uwezekano wa kuingilia au kuto kuwezekana kuingilia, au pamoja na kuingilia kwenyewe, ala ikhtilaf baina al-fuqaha. Maanake sawa na saba inaweza ikatumia, lakini tuseme mfano mtu kaoa kwa njia ya wakala, bwana niolee, yuko Marekani, yuko Arabuni, yuko popote pale, sawa. Na toka alipomtuma ndugu yake au rafiki yake au nani afunge ile ndoa, ikafungwa hiyo ndoa, yeye hajaja hapa. Sasa uwezekano wa kuwa walikutana ulikuwepo, naye hakuingia nchini, na haupo, sawa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nasaba itathibiti? Haiwezi kuthibiti, sawa. Huyu mtu baada ya kuoa kakaa kule pengine labda miezi 6, 7, 8, lakini alipokuja hapa mwezi wa 8, mwezi wa kwanza, wa pili, mtoto kazaliwa. Tuseme mbali, sisi tumefahamiana hapo, hapana saba sasa, kwa sababu wanazuoni walizingatia uwezekano wa kukutana hapa. Hii ili tufahamu kuwa sheria imeweka ile ndoa ndiyo sababu ya nasaba, lakini wanazuoni wakasema pamoja na uwezekano wa kuingilia, sawa. Kwa hiyo kama mfano mtu kaoa lakini hakukabidhiwa mkewe, uwezekano wa kusema huyu ni mwanawe kwa sababu ya kuwa pengine hakukabidhiwa, yuko nje ya nchi, sawa, na mfano wake. Na kwa hiyo hiyo ndio sifa ya mwanzo, sharti ya mwanzo ya upande wa illa, iwe ile illa wasfan dhahiran, ni sifa iliyokuwa iko wazi, sawa. Anakwenda kwenye sifa ya pili, sharti ya pili, antakuna wasfan mundhabitan. Pia tutakuja kuisoma siku nyingine inshallah. Imefahamika hapo? Kama mtu ana swala aulize.
Kuja hapa katika mashaka wanayopata wale wenye kusafiri na kuhusiana na
Na kuhusiana na funga nao,
funga. Wengine wanaweza wakawa wanasafiri, na kama ilivyozungumzwa katika Qur'an kwamba mwenye kusafiri anaweza akala akanywa na akaja akalipa. Lakini je, safari hii haina kima masafa, bi maana kutoka masafa fulani mpaka kwenda masafa fulani ndio uweze kuweza kula, au safari aina yoyote?
Wanazuoni wamesema safari ile ambayo kisheria inaitwa safari, na wamekhtalifiana hizo farsa kama tulivyosoma jana, sawa. Jana tulieleza watu wanatofautisha kuwa ni safari gani ambayo inayohalalisha. Wamekhtalifiana na wana kauli nyingi tu kwenye fiqh, sawa. Wengine wamesema farsa 10 na kadhaa, wakarejea kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ile kasru, kwa sababu inafanana sana na kasru sala, sawa. Sasa wengine wamechukulia dhahiri yake ni safari inayoitwa hii safari ambayo urfa anasema huyu mtu kasafiri. Kwa hapa Zanzibar sisi hatusemi mtu kasafiri kwa katoka hapa kenda shamba, ijapokuwa wapi, mimi niko safarini na safari ya shamba, sawa, tunasema na safari ya shamba, lakini hatusemi huyu mtu kasafiri. Yaani wetu si hapa ukisema mtu kasafiri maana katoka nje ya eneo husika. Na wamekhtalifiana wachambuzi, na hapa tunasoma usul fiqh, hatusomi fiqh. Inabidi tukitaka machambuzi haya turejee kwenye fiqh, au pengine tutakapokuja kwenye tafsiri ya ayati al-ahkam tutazikuta hizo inshallah, kwa sababu tutakuja kwenye ayati al-ahkam zinazohusu masala Ya safari. Sawa? Ahkamu hasa zinahusu masafari, masala yote mazima ya safari.
Bali mimi kidogo nilipata mashaka kuhusiana na masuala ya safari.
Naam.
Nilisafiri hapa kwenda Dar es Salaam, hatimaye ikafika time za kuswali, nikamkuta mfanyakazi wa mule melini, akanambia mimi naswali safari, naye ni mfanyakazi sasa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kina akirudi.
Naam.
Niliweza kuingia akilini mimi kidogo linitangaza sana, sikuweza kuzungumza naye chochote, nilimwambia haya, wewe swali safari mimi nitakamilisha.
Naam.
Lakini kwa sababu ile ni mfanyakazi mule, mimi ilinishangaza sana.
Kwa hiyo kama msafiri ndio msafiri siku zote, au unakusudia nini?
Kwamba ndo kazini mwake mule. Kazini mwake kutoka anakuja hapa asubuhi anakwenda kule saa 9 napita hapa.
Uko vipi hapo?
Alisaidia kwamba yeye itaweza kumpasa hivyo,
Naona zaidi safari
anaingia katika kwamba naye yuko katika safari.
sababu ya.
Mtu akiwa siku zote ndio yuko safarini, kwa hiyo hukumu ya safari atakuwa nayo tu, hata kama ni siku zote. Ikishakuwa ile safari ni safari shar'an, sawa?
Sawa.
Yaani mfano tukisema, tukichukua ile kauli iliyosema masafa ni kilomita mfano 83 mfano wake, sawa? Sasa tuseme mtu ndo yeye anaendesha gari, anasafirisha abiria kwa kilomita hizo, utasema ni halali kwa wale, yeye haihalaliki kwa sababu ni kazi yake kila siku. Sijui umenipata? Sasa hapa labda itakuja suala la kuwa ikiwa mtu ndo kazi yake hii, kuna wengine kazi zao ni madereva wa treni, anasafiri nchi nzima au kutoka nchi nyingine kabisa, sawa? Na anaambiwa yeye anayo ruhusa ya kufanya nini, ya kula katika mwezi wa Ramadhani, lakini kazi yake ndiyo ile,
Hajalipa nini?
na
Hajalipa.
anakuja kulipa nini? Na yeye ndo kazi yake ndio ile, hana mapumziko. Unakuta baadhi ya mashirika mengine hawana mapumziko, sawa? Au pengine posho zao ni kubwa, kwa hiyo anafanya kazi, au hawana mapumziko. Kuna watu wengine hawana mapumziko, hawana hata mapumziko, au anapewa mapumziko, lakini mapumziko yenyewe kaanza kuumwa, kafanya hivi, hakuwahi kuumwa, hakuwahi kulipa, na tayari kisharudi kazini. Lakini kwa kutambua kuwa neno safar ni illa ambayo ndio palitarajia sheria imeweka safari baada ya kuweka mashaka na dafi darar na mfano wake, sawa, usumbufu na wengineo. Sasa ikiwa mtu, kuna watu wengine wanaruka na ndege, ndio kazi yake siku zote, anapanda ndege kila pahali, sawa. Sasa je, kwenye mazingira haya afanye nini? Itakuwa hukumu yake hukumu moja na huyu. Sasa hapa tutarudi kwenye ile asili yenyewe. Ikiwa ile kazi ni kazi ambayo yeye anaimudu, basi ni aula kwake kufunga, sawa, ni aula kwake kufunga. Sijui wallahi wanazuoni wanasemaje zaidi kwa mtu ambaye ana ndio kazi yake, ndio mihna yake ya kudumu. Inshallah, acha tuirejee tizame akwali za wanazuoni, lakini uhalali wa kufunga wa kula anakuwa anao. Bila shaka ikiwa ni mtu madamu yeye ni Muislamu alitakiwa apange baadhi ya taratibu, lakini sasa swala linakuja, ili shirika la ndege la nchi yote ya Kiislamu Muislamu, sasa inabidi wasisafiri kwenye Ramadhani, sijui umefahamu? Ndio wana ndege zao, Waimireti wana ndege zinakwenda kila pahali, zinazunguka tu dunia nzima, kila mji wao wanafika. Pengine hao wafanyakazi wao waliokuwa nao haiwezekani wewe usiruke na wewe utaruka kila siku, na pengine yote hiyo nafasi ya kukaa majumbani haipo, siku moja moja kwenye wiki mara moja, wiki mbili mara moja, yeye anaruka. Kwa hiyo kwa kuwa ile ila ipo Ya hukumu itakuwepo kwa mujibu wa maelezo, lakini mazingira kama haya huyu mtu afanye nini?
Afunge.
Kwa kujiondoshea jukumu afunge.
Afunge.
Kinyume cha hivyo atakuja kuishi maisha yake yote toka amekuwa bale, amesomea hiyo kazi mpaka amefaa, mpaka amefanya kazi mpaka kazeeka, yeye hafungi, miaka inakatika. Kwa mtihani sasa mwingine mpya atakuja kulipa tu. Sawa? Na kazi zozote mtu akizizoea baadaye inakuwa ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo sheria imeweka malengo yake na imeweka ila, wamesema hikma na wameweka na ila kidogo. Sawa? Kwa hiyo ikiwa mimi kwa mimi hakuna tatizo, ni mzoefu wa magari kwenda nayo, wala simu na kichwa wala kizunguzungu, kwa sababu ni mzoefu wa hivi vitu. Kwa hiyo basi afunge tu, na inawezekana watu wanafunga.
Kulazimishwa talaka. Sasa yule mwanamke ndoa yake ni talaka ya nguvu, kaolewa na mtu mwingine,
Ndio hajaolewa huyo, bado mke wa mtu huyo. Ikiwa talaka ya nguvu haipiti, maana yake ndo hajaachika huyo. Kwa hiyo ukisema katokezea mtu kamuoa, hapana ndoa.
itakuwa lazima.
Si ndio maana hapana ndoa? Hapana ndoa maana yake nini? Hapo ndo hapana ndoa. Hivyo atoke mtu mke wa mtu aende akamuoe, pana ndoa? Yaani huyu mtu kalazimishwa, watu wanatumia maguvu. Sisi mara nyingi tunaona kama michezo, kipindi hicho cha zamani tunaona kama michezo kuwa mtu analazimishwa, ima anarubuniwa kwa pesa amwache mkewe, au inafika pahali hataki, kwa hiyo anateswa, anatafutiwa kesi, anabambikiwa kesi, na pia hajakubali, basi mwisho anapigwa, analazimishwa kwa nguvu. Sasa akimwacha kwa nguvu itakuwa kaachika, hajaachika madamu hajakusudia kumwacha, kwa mujibu wa kauli ya wanazuoni. Kwa hiyo madamu hajaachika, inabidi ni mkewe huyo, yuko kwenye isma yake, na mke wa mtu haolewi. Anaolewa ni mwanamke ambaye hayuko kwenye isma. Umenifahamu hapo? Wallahu a'lam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Samahani, leo ni kuna mtu alikuja kuniambia asubuhi ili suala walouliza watu kusema wallahu wa rasuluhu a'lam, akanambia bwana, hao watu wanasema haifai kusema hivyo kwa sababu neno a'lam maana yake ni kitendo cha sasa hivi kuwa anajua. Sawa? Unaposema Allahu a'lam, maana yake hii a'lamu ni kitendo, alima ya'lamu a'lam. Sawa? Hii kwa kweli kama kuna mtu kasema hivyo na yeye ni shekhe, ni mtu ana ilmu, kwa kweli kakosea sana. Sijui tumefahamiana eh? Kakosea sana ile swala kuuliza mtu ni kwa sababu neno a'lamu ni kitendo, lakini cha mtu msemaji. Sawa? Unaposema aktubu, aqra'u, mie naandika, nasoma, akulu, nakula, mie. Sasa ikiwa ingelikuwa hicho ni kitendo, ingekuwa Allahu vipi? Ya'lamu. Kama ni kitendo, ana akulu wa anta taakulu wa huwa yaakulu. Sio imefahamiana? Sasa hii Allahu a'lamu, hii ni a'lamu, maanake Mwenyezi Mungu ni mjuzi, sio sasa hivi anajua. Sighatu tafdhil. Sawa? Allahu a'lam haithu yaj'alu risalata. Sawa? Hii a'lamu ni ya sighatu tafdhil. Unaposema Lallahu arhamu biibadihi. Sawa? Kwa hiyo yeye ni mrehemevu zaidi kwa waja wake min kadha. Sijui. Na nimejaribu kuirejea kuitizama zaidi, nimekuta hata akina Ibn Uthaymeen na wengineo mashekhe wamesema hivi, kuna umuru sharia kama tulivyoeleza, kuna mambo ya sharia tataallaqu bid-din, yamefungamana na dini moja kwa moja, masaili za kisheria za kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna fatwa yoyote ya kidini utakaomuuliza akashindwa kupata jawabu. Sawa? Na ile hadithi iliyokuwa jana ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha sala ya alfajiri na alipomaliza akawahutubia Waislamu, akapanda mimbari mpaka dhuhuri. Jiulize masaa mangapi kasimama. Na baada ya dhuhuri akashuka akawasalisha. Baada ya hapo akasimama tena mpaka alasiri, na alasiri baada ya sala alasiri akasimama tena mpaka magharibi. Anawahadithia mambo mengi sana ya historia ya nyuma huko, historia ya mambo ya mbele yatakayotokea, mambo mengi sana. Sijaipatia uchambuzi tu, lakini hadithi imekuja hivi imeelezea hilo tukio. Sawa? Kwa hiyo na dini imesema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hiyo dini imekamilika, sheria na ahkamu za kidini zote. Na swala dogo tu mtu anaweza akaulizwa, hivi sasa hivi pakitokea jambo, majmaa ya wanazuoni, mkutano mkuu wa wanazuoni wakikaa, wanaweza wakatoa fatwa ya jambo hilo husika kidini? Hebu tusaidieni mashehe, suala hili linafaa? Wanaweza wakasema wakatoa fatwa. Naam. Wanazuoni wanaweza wakakaa wakatafuta wakachambua vitabu alafu wakatoa jawabu fatwa, au hawawezi? Wanaweza. Hasa wanazuoni wanajua zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui mmenifahamu, lakini hawamjipata hoja. Maanake ikiwa mwanachuoni aliyekuwa mbobezi kwenye masala ya dini anajua tafsiri ya Qur'ani, kasoma sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi anaweza akauliza, akahangaika, akafanya hivi, wanaweza kukutana wanazuoni wa nchi tofauti wakaulizwa swala fulani, hili linafaa halifai? Kama swala hilo unalouliza hapo sasa, bwana, huyu mtu kisheria vipi? Mtu kazi yake ndiyo hii, kazi yake kusafirisha watu. Kwa hiyo yeye siku zote ni msafiri tu yeye, lakini si msafiri kwa maana ya kuwa yeye ni msafiri wa kuhama sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, anaenda na shughuli zake huko. Yeye msafiri kwa maana ya kuwa yeye ni msafirishaji wa watu, iwe ni kwa meli, iwe ni kwa treni, iwe kwa gari, hiyo ndo kazi yake. Miaka yote, siku zote kazi, akiamka kazi yake ni akipumzika kwenye wiki labda siku moja tu, sio umefahamu? Au wakati mwingine yeye apumzika mchana tu, ana mwenziwa anasafiri pamoja, anapishana basi, lakini hana mapumziko zaidi ya hapo. Sasa miaka yote atakuwa yeye yuko hivyo, hafungi Ramadhani, sheria itamruhusu kuwa awe hafungi? Je, afanye nini? Atoe fidia au analazimika kutafuta mbinu za kumsaidia kuweza kulipa, na atalazimika kufanya hivyo au halazimiki? Ili si swala la kisheria, sio? Umenifahamu? Tukiwauliza wanazuoni wanaweza kutupatia jawabu, hawezi kutupatia jawabu? Wanaweza, watahangaika huko, watatazama huku, kauli za wanazuoni wa zamani, watafungua kitabu hichi, kitabu hichi, watafungua safa, watafungua mambo mengi sana, kauli za Shafii, sijui ya nani ya nani, watahangaika we, mwisho atatuambia kwa inawezekana au haiwezekani, au fatwa yake iko hivyo, watatuambia mwisho. Sio tumefahamiana? Sasa je, akiwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuwa hajui jambo lolote linalohusu dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua. Mimi hicho ndo ninachoamini, na wanazuoni wamesema jambo lolote linalohusu dini moja kwa moja, hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua. Ukitaka fatwa ya jambo lolote kwa upande wa dini utapewa fatwa, lakini ukiuliza mambo yako wewe binafsi, hayo utakuwa unajua wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui. Umenifahamu? Kwa hiyo ukitoka dukani ushanunua suruali ukafika hapa, hii suruali sijui Itamfaa mwanangu? Allah wa rasulu alam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kipimo cha mwanao, hamjui hata mwanao. Anajua kipimo cha mwanao, kwa hiyo suruali au shati hiyo itamfaa haifai. Sawa? Isipokuwa Allahu alam. Hii suruali nimechukua, lakini Allahu alam kwa itamfaa yule mtoto, haitomfaa. Hiyo kweli sahihi. Sio tumefahamiana? Kwa hiyo jawabu ni hilo. Kwa hiyo nimekumbuka tu kuna mtu alikuja kuniambia kuwa watu wanajenga hoja ya neno a'lam kuwa ni kitendo, si kitendo. Hii ni sigha tafdhil. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, lakini mimi ninavyoiona ni sigha tafdhil. Sio tumefahamiana? Hivyo sasa hivi mfano ukamuulize masala ya nahwu, sawa, kwa watu waliokuwa mabingwa au unaoambiwa kwenye historia kina Sibawaihi na wengineo, hivyo kuna masala ya nahwu wasioijua, si rahisi. Au Imamu Ibn Malik ana Alfiyat, katunga beti zaidi ya 1000, anaeleza mambo ya lugha ya Kiarabu, mambo ya nahwu na machambuzi yake na sarufi yake na hivi vitu vyote, sawa. Na ndio rejea za wanazuoni wakivutana huko, ili neno hili hii irabu yake ikoje, turejee wapi? Wanarejea huko Alfia ibn Malik, sijui nani sijui nani, wanazuoni hao, kila mmoja na fani yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu